Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tumekutana tena kwenye kipindi cha kuzungumzia ubora wa masiku 10 haya ya mwanzo katika mwezi wa mfungo tatu. Na biidhnillahi taala katika masiku 10 haya yana mambo mengi sana. Mojawapo ni ibada mbalimbali, tukizungumzia kama vile funga, sadaka, qiyamul layli, kusoma Qur'ani. Lakini ndani ya masiku 10 haya kuna ibada ya kuchinja, yaumun nahari, siku ya 10, siku ya kuchinja, siku ya kuchinja wanyama ambao Allah Jalla Jalalu amesema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Yaumun nahar, siku ya kuchinja, imekuja katika baadhi ya ahadithi mbalimbali, aya mbalimbali zinazoonyesha ubora wa kuchinja, mpaka wanachuoni wakakhtalifiana, je, kuchinja ni wajibu au la? Fi sahihaini min hadithi Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala anna an-nabiy dhaha bikabshaini amlahaini aqranaini dhabahuma biyadi. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alichinja kondoo wawili ambao wakiwa wamenenepa vizuri tena wenye pembe. Dhabahuma biyadi, aliwachinja kwa mkono wake. Wasamma wakabbara, na akasema bismillah, na akasema Allahu akbar. Wa wadaa rijlahu ala safahihima, na akaweka mguu wake kwenye safaha, sehemu za mabega yake, kuonyesha ibada ya kuchinja ilivyokuwa na ubora na ibada ya kuchinja namna gani ilivyokuwa na fadhila kubwa. Ikhtalafa ahlul ilmi hal hiya sunna au wajiba. Wanawachuoni wamekhtalifiana, je, ni sunna au ni wajib? Vipi kwa mwaka mzima ushindwe kuchinja mbuzi, kondoo, ng'ombe? Kuna idadi ya watu kadhaa wanaweza kashirikiana wakaenea kama tutakavyotaja katika kipindi kitakachofuata biidhnillahi taala. Fadhaba ba'dhum ila anna sunna, baadhi ya wanaosema kuchinja sio lazima. Baadhi yao wakasema la, kuchinja ni lazima. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anna dhar ujubuha, dhahiri ya ibada ya kuchinja ni lazima. Fa inna min a'dhami sha'airi lislam, ni moja katika zile ibada nzito katika Uislamu. Wa hiya nusku al-am fi jamii al-ansar wa nusku maqrun bis-salah fi qawli ta'ala fasalli rabbika wanhar. Ibn Taymiyyah akafanya istimbati kubwa, akasema hivi, ibada ya kuchinja imefungwa na sala, sali alafu uchinje. Fa amara bin-nahri kama amara bis-sala, Allah akaamrisha kusali, kaamrisha kuchinja kama ulivyoamrishwa kusali. Kwa maana hivyo Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akaona kwamba ibada ya kuchinja ni katika faraidh, ni ibada ya faradhi. Na vile vile kaulu ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Zote hizi kawa ni baadhi ya adila ambazo amezitegemea Ibn Taymiyyah rahimahullah kuonesha kwamba ibada hii vipi mtu anaiacha. Wastadalla bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dawama alayya wa dhaha 10 sanawat, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alidumu kuchinja miaka 10, kila mwaka anachinja. Vipi utaacha wewe? Hatta innahu yakhruju bi udhiyati wa yadhbahuha, anatoka na mnyama wake wa udhiya anakwenda kumchinja bilmusalla. Fayambaghi lilmu'mini an yahrusa alaiha, mu'min inapendeza apupie, wayubadira ila dhalika khuruja min khilafi alulama, ili aondokane na tofauti za wanawazuoni. Hii inaonekana ubora wa ibada Ya kuchinja kama vile ambavyo imeweza kuonekana katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada ya kuchinja namna gani ilivyokuwa na malipo makubwa, alafu kisha tukaweza kujisahau na tukaweza kuacha, hii inatupelekea kuweza kukosa fadhila kubwa sana. Mwanadamu, ibada ya kuchinja inaondosha mambo mengi sana, bali mpaka katika baadhi ya kafara, maeneo mengi sana utakuta mwanadamu ambiwa alishe, ambiwa mwanadamu achinje kichinjo qurbanan, ajikurubishe kwa Allah jalla jalalu kwa kuchinja mnyama. Maeneo mengi tunapoyasoma katika Uislamu tunakuta ibada ya kuchinja imeingia kwenye mambo mengi sana. Tuna hakika baada ya kuruzukiwa mtoto, jinsi ulivyokuwa na furaha, lakini ndani yake kuna kichinjo. Furaha ile watakiwa uchinje, uoneshe furaha kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mwaka mzima kuna ibada nyingine, ibada ya udhiya, uchinje siku ya Eid. Na hii aliyosema mwanachuoni Ibn Taymiyyah kwamba ibada ya kuchinja inaonekana ina ufaradhi, wala ilmu inda Allahi, lakini ni mawqifi ambayo umeichukua na khilafu yote itaka kuonekana ibada ya kuchinja namna gani ilivyokuwa na malipo makubwa. Vile vile katika baadhi ya kuonesha kwamba ibada ya kuchinja ilivyokuwa na nino, ina adabu zake. Huyu mnyama pia anakuwa na masharti yake, ni mnyama wa aina gani ambao itakiwa aweze kutolewa, tutaweza kuyataja biidhnillah katika kipindi ambacho kitakachofuata. Lakini ni ibada ambayo ina fadhila kubwa sana, atakiwa Muislamu asiweze kuiwacha katika maisha yake, hasa kwa wale wanaosema kwamba ibada hii ni ibada ya msimu, na muda gani atakiwa mtu aweze kuchinja. Udhiya sunna muakkada. Baadhi ya wanawazuoni wanasema ibada ya kuchinja ni sunna muakkada, ni sunna ambayo imekokotezwa, lakini ni vibaya na haipendezi Muislamu kuiacha akiwa na uwezo. Hayo amesema mwanachuoni Imamu Nawawi rahimahullahu taala, haipendezi, una uwezo afu usichinje. Bali mpaka imekuja hadithi, mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuchinja, falam yudhahi fala yaqrabana musallana, asikurubie sehemu yetu ya kuswalia. Wewe una uwezo wa kuchinja alafu hukuchinja tu, huna sababu yoyote, basi usije ukasali na sisi. Imepokewa hadithi rawa Muslim an Ummi Salama an nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal idha raaitum hilala dhilhijja, ukiandama mwezi wa mfungo tatu, wa arada ahadukum an yudhahiya, akataka mmoja wenu achinje, falyumsik an sha'rihi wa adfari, basi asishevu nywele zake wala asikate kucha, kana kwamba anajifananisha na haji. Ukitaka kuchinja, una nia ya kuchinja, una mnyama wako umemwandaa, mwezi ukiandama tu, basi usikate kucha na wala usinyoe nywele, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udhiya katika baadhi ya mafunzo ambayo yameweza kuonekana yalivyokuwa na malipo makubwa, inaonekana ni ibada sio ya kuweza kuiwacha, lakini pia inapendeza kwa mja akiwa ataka kuchinja, basi yeye sio familia nzima, yeye mchinjaji atakiwa asinyoe nywele na wala asikate kucha, na kama ni kukata basi akate kabla ya mwezi kuandama. Haya yote yameweza kutajwa katika baadhi ya mafunzo ya kuonesha kwamba ibada ya kuchinja namna gani ilivyokuwa na uzito mkubwa. Ndugu yangu mtazamaji, hata haji kuna baadhi ya makosa akiyafanya anaambiwa atoe damu, manake achinje. Akishachinja basi kosa lile linaondoka, linafutika. Hivyo hivyo sisi kuchinja kwa mwaka ni katika ibada ambayo unaweza vifurushi vyako unavyojiunga, kama itakuwa ni vya mabando ya internet, mabando ya mawasiliano ya kawaida, vifurushi mbalimbali vya Azam na nini hivi, wewe huwezi kupunguza matumizi ikawa ni sababu ya kuja kuchinja mnyama, hasa Kama anavyosema Ibn Taymiyyah, kuondokana na khilafu, uwezo unao, na sio kila mmoja kwamba awe anasubiri mpaka watu wachinje. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, ni ibada ambayo ina malipo makubwa na tunatakiwa tuweze kuitazama kwa kina ili iwe ni sababu ya mja kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda gani wa kuchinja na ni mnyama wa aina gani, adabu gani mtu azifanye, hayo biidhnillahi taala tutakuja kuyatazama kwenye kipindi kitakachofuata cha kuzungumzia mnyama wa aina gani na ni muda gani mtu achinje, na kuchinja ni wanyama na wala sio kitu kingine. Kama mtu kuchukua kuku akaona kwamba anaweza kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchinja kuku, la, vichinjo ambavyo vimeainishwa kama tutakaweza kuvitaja katika kipindi chetu biidhnillahi taala. Ndugu yangu mtazamaji, ibada ya kuchinja ina fadhila kubwa sana, bali ni taasi kwa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye Allah alijalia kwamba kafara ya ile ndoto ambayo ameweza kuona kumchinja mwanawe akaletewa mnyama, ikawa ni sababu nzito kwamba taasi bi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwamba Nabiullah Ibrahim alikuwa yuko ameshajiandaa kumchinja mtoto kwa kuwa ni amri ya Allah. Wewe umeambiwa uchinje mnyama na pia unaona uzito, unaona kama vile ndio unapoteza, wakati hujui mnyama huyu aliyomuumba ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahlu shirki wanachinja wanyama wengi kwa ajili ya shiriki zao. Chinja mnyama mmoja, jikurubishe kwa Allah Jalla Jalalu kutafuta radhi kwa kumchinja mnyama huyu, na hii inakuwa ni sababu ya kuweza kupata malipo makubwa mbele ya Allah Jalla Jalalu. Kwa hiyo katika baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana vina uzito mkubwa kwetu ni kuweza kuchinja, na haya yanakuwa na mafunzo ambayo yametajwa katika maeneo mbalimbali katika vitabu vyetu na wanawazuoni mbalimbali. Na biidhnillahi taala, kwa kuonesha ibada hii inafanyika, inakuwa ni baada ya sala. Ibada hii mtu hawezi kuifanya kabla ya sala. Mnyama yule pia inapendeza, wakati mwingine watu wanakwenda kusali, wawe wanyama wako usoni pale wanachinjwa, wengine waone namna gani watu wanavyotafuta radhi za Allah Jalla Jalalu. Ndugu yangu mtazamaji, ibada hii imesaulika na watu wengi sana. Watu wengi wamezoea kutafuta nyama kwa wale wenye kuchinja, kumbe ni kinyume na sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ambaye ana uwezo alafu hakuchinja, basi asijisogeze katika musalla wetu. Naomba Mwenyezi Mungu bimani wa karami atujalie kwamba iwe ni sababu, kama hatujachinja basi mwaka huu Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kuchinja. Dumtum ala khairi wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.